Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumezoea waadhi mpaka uwe na aya au hadithi, ndio hivyo tumezoea, lakini waadhi uliotolewa watosha ni waadhi mkubwa sana.
Mashaallah.
Iliyobakia alikuwa ni kumsababisha mudiri na matamko yeye atoe, lakini waadhi uliotolewa ni mkubwa sana na wataka kutekelezwa.
Mashaallah.
Tumehusiwa kuwasomesha watoto Qur'an, na vile vile mausio yetu hayakutukataza kumsomesha mtoto. Hakuna ndoa ya bila kuozwa mtu, kwamba huyu umemrithi.
Na
Ona ile jambo moja ambalo kubwa sana ambalo tunalo, mila ni kitu kikubwa kwetu kuliko dini, na hilo basi kwa mambo tosha kubariki vizuri. Kwa kuwa nyinyi wana Rashadi, nasema Waswahili wasema mwana akalia wembe mjue. Vile vile pia Waswahili wana msemo wao asema.
Masha. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama yalivyotanguliwa, labda ningerejea kidogo kwa mtoto wetu Sheikh Samiri alivyosema mawaidha yake hakudanda haya zozote wala nini, lakini ni jambo la faida kubwa sana, kama ambavyo alirejesha kitu Zaoro, na mimi pia nalirejesha tena na kutoa faida kidogo.
Na Mashaallah.
Wakati ndio tumeanza kupokea watu wa Kisambaa kule, wakati tuko kule Zaharau, basi wengi sana tulikuwa tukibishana, yaani hii swala la kurithi watu kwamba wanarithiwa tu, yaani ilikuwa ni jambo gumu sana. Nadhani wengi mnao hapa, kuna Abdi, tunamwona Abdi Saba, Abdi Hanafi, hata juu yao mushiriku hao wote walikuwa tunamwona Majidi pale, tulikuwa nao hao, lakini wanaona ndio tunavyofanya sisi kule. Nawaambia sivyo, na nyinyi kaanzeni kusema haya. Sasa sijui kama walikuwa wasema au hawasemi.
Tutasema.
Eh?
Tutasema mzee.
Huo ulikuwa ndio wangu mkubwa sana kwa kweli, unatosheleza sana. Na baada ya kuelezwa kwamba Qur'ani, umuhimu wa Qur'ani, watu wasome Qur'ani na nini, inatosheleza alhamdulillah.
Mashaallah.
Na kazi zinafanywa kama tunavyoona, hakuna zaidi sana ya kusema kwa sababu hali zenyewe kidogo haziruhusu, lakini nasema nawaombea Mungu wote na nashukuru wote.
Amin. Amin.
Mimi nawaombea Mungu na nawashukuru. Tushikamaneni, tushirikianeni, tuongozaneni muda tu katika swala la kuendesha dini. Nilikwenda katika hafla ya Sheikh Samiri mwaka huu kwenye nani Maarifa Day, nikatamka tamko moja tu katika mengi, nikasema ni ilmu ni pale ilipo, na yoyote mwenye ilmu basi afaa kuthaminiwa na kushughulikiwa na kuhamiwa na kupelekewa watu. Haiangalii awe ni Masai, awe Mdengereko, awe ni Mluguru, awe ni nani, kama hivyo, awe Msambaa. Haja ni ilmu, akiwa nayo basi apelekewe watu kwa ajili ya kuwatoa watu katika ujinga, kuwafundisha katika dini.
Mashaallah.
Ilmu aweza kuwa nayo hata kafiri, Mkristo au mzungu wala na akasoma dini na akaifahamu, na hali ya kuwa si Muislamu, lakini anaweza akajua. Haja ya ilmu ni kusoma, haifuati kwamba ni kabila gani, ni mtu gani, ni sharafu gani, ni koo gani, hakuna hilo.
Kwa hiyo ni kila ambaye anao uwezo basi athaminiwe kwa uwezo wake na ashughulikiwe na watu wa mthamini yoyote yule. Na kijana wetu huyo kama huyo ambaye amekuja hapa, nisema tangu mwaka juzi nilipokuja pia, na alhamdulillah zinaonekana shughuli zake na faida zake zilizotoka hapa. Kwa hiyo sasa tumuhami, sio kwamba lakini si mwenzetu, maanake si Msambaa. Ni ilmu ndio inatakiwa, ni dini. Dini inaendeshwa na mtu yoyote anayejua, anayefanya. Haina kuchunga kwamba ni kabila gani au ndugu zetu kwa mwenzetu, si mwenzetu kwa sababu si kabila gani. Hakuna hivyo. Kwa machache hayo, inshallah niwaombee wote, inshallah Mungu atujalie kheri, jalie baraka katika shughuli zetu.
Amin. Amin.